Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu hii pendwa, channel ambayo imebeba anwani ya Nabiul Maarifa. Nini maana ya hili neno? Na wewe nakuomba ulikariri neno hili, lina maana kubwa sana kwako. Tunasema ya Nabiul Maarifa, maana yake ni kisima cha maarifa.
Maarifa.
Unajua kisima nini maana yake? Kisima maana yake ni kwamba yeyote yule aruhusiwa kuja akachota maji, endawa tu uwe na kibali, yani uwe na kibali cha kufanya kwamba uweze kuchota yale maji, kwa maana uruhusiwe na mwenye kisima. Kwa Jamaatu El Khairi ni Yanabiul Maarifa, kisima cha maarifa, na kibali chako wewe ni kusubscribe basi. Yani wewe ukisubscribe basi maana yake unakuwa umeingia kwenye ruksa maalum ya kuchota chochote utachokuwa umekiona na ukipata katika maji hayo au kisima cha Yanabiul Maarifa ambako ni Jamaatu El Khairi. Mpenzi mtazamaji, tunaenda vyema. Hatua ambayo tumefikia leo ni hatua bora zaidi kuliko hatua ambayo tulioipita, kwa sababu nilikuambia pale kwamba kila siku biaunillahi alkarim, kila episode ambayo inayokuja huja ikawa kali zaidi, huja ikawa tamu zaidi, huja ikawa na faida nyingi zaidi kuliko episode iliyopita. Uliona kwenye namba 1, namba 2, namba 3. Leo tupo katika episode namba 4. Kaa utulie. Katika namba 4 hapa kuna habari nzito zaidi. Kumbuka mpenzi mtazamaji kwamba tunachokizungumza wakati huu hakitoki katika vichwa vyetu kwa maana ya kubunibuni tu, la. Lakini pia wala si kitu ambacho au mambo ambayo yanatoka katika vitabu vya hadithi vile vya kalikwenda karudi sungura na fisi na nini. Ni vitu ambavyo vinatoka ndani ya taaluma ya Qur'ani, ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'ani.
Wa ta'ala ya salam.
Watu walikaa wakatumia masaa, masiku, mawiki, mamiezi, miaka, wakawa wakitafiti kunako ulum za Qur'an, ulumul Qur'an, ili waweze kuona faida na maana ya kuweza kuwa ni muujiza.
Al-Quran sahih.
Wakasema lihadha, wakasema bihadha, basi sumia al-Qur'an kwamba ni muujiza. Kwa ajili hii walikuja baadaye wakaja na takriri. Takriri maana yake ni ripoti. Wakathibitisha kwamba Qur'an kweli ni muujiza wa ajabu. Kwa sababu gani? Matukio makubwa ambayo tunakwenda kuyaona, na ni kitabu pekee yu'tabaru kitabun wahid. Qur'ani yu'tabaru kitabun wahid, kinazingatiwa hichi kitabu kwamba ni kitabu pekee yake ambacho yahsul au yasihu isnadahu mundhu alqadim, kitabu ambacho isnadi yake imekuwa katika usahihi, hakuna mabadiliko, hakuna marekebisho ambayo wewe unaweza kuja ukayaleta leo, bali ni wewe usome taaluma iliyoko ndani yake ili iweze kuongoza katika kitu iliyokuwa bora zaidi. Mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie kwamba leo tunahitaji kuingia katika jambo kubwa mno.
Sahih.
Wakati inaanza imada, anwani inavyoanza, mtu kama hakuwa makini pengine asingeweza kuelewa kama tutafikia hapa ambako leo tumefika. Na mimi ninakwambia kwamba lengo kuu katika anwani yetu ni kuona kwamba wapi jina lako limetajwa, wapi Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitaja jina lako ndani ya Qur'ani.
Sahih.
Na kutajwa jina lako kwenye Qur'ani si tu kwamba ni kutajwa tu, bali kuna fawaida ktir ndani yake, kuna faida nyingi sana ambazo wewe utazipata ukijua mahala gani ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutaja jina lako au limetajwa jina lako ndani ya Qur'an.
Manake utafahamu mambo ambayo yanaweza kufungamana nawe katika islah, kushughulikia mambo yako, lakini pia hata ilaji, kutibu maradhi yako kwa mazingira makubwa kutokana na siri ya Qur'ani. Kwa nataka nikwambie mpenzi msikilizaji na mtazamaji wakati huu kwamba unakwenda kupata faida kubwa katika episode namba 4. Faida ambayo mwenyewe utakuwa ni shahidi na utasema hakika Dr. Yusufu Mshindo Diwani anastahiki kuombewa dua usiku na mchana, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala amakinishe tuwe naye mara na mara ili tuweze kuvuna mazuri yatokayo kwake, kwa sababu kwa hakika bado ndo kwanza chemchemu inaanza. Yaani kisima hichi ndo kwanza hapa tunasema ndo tunaanza kuchota, labda mtu anakata moja, bado haujafikia hatua ya kuchota yale ambayo yako ndani ya kichwa hichi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekeza mwenyewe kwa huruma na taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kubali usikubali, Qur'ani inahitaji maarifa. Katika vitu ambavyo havihitaji mtu akurupuke ni Qur'ani miongoni mwa hayo. Haya, twende tukaone safari ya wewe kuona jina lako liko mahala gani. Safari hii inaenda katika hatua zifuatazo, kwa sababu ina marahili nyingi. Marahil tuna maana gani? Marahil ni vituo. Kwa hiyo kutaka wewe uwe na subra, ni safari ambayo ina marahil za kutosha, ina vituo vingi. Mfano, kama mtu anakwenda Kigoma, anaondoka Dar es Salaam akitumia usafiri ule wa treni. Unajua mwenyewe kwamba kuna vituo mbalimbali, Pugu anasimama, anakwenda wapi wapi, sijui anakwenda Morogoro, anakwenda wapi Makutopora, sijui wapi Dodoma, anakwenda hivyo mpaka anafika Tabora, Tabora anakwenda mpaka anafika katika maeneo ambayo yamekaribia Lwiche huko, na baadaye anatumbukia mjini pale Kigoma, mwisho wa reli. Kwa hiyo ina maana kwamba hii ndivyo utaratibu ulivyo. Na wewe tumeanza kule hatua ya mwanzo kabisa, ukikumbuka tumeanza na nani? Tumeanza na Nabiullah Adam alayhi salawatullahi wasalam na Nabiullah Isa alayhi salawatullahi wasalam. Hawa walitajwa na Allah katika aya moja ambayo umeshapata taarifa zao, nayo ni aya ya 59 na ilikuwa ni katika sura ya 3, ni Al-Imran. Lakini tukaona yaliyojiri na yakajiri na yakajiri kwenye episode namba 2, namba 3, lakini namba 4 leo katika safari ile ile kuelekea katika kujua jina lako, leo tutazungumza jambo kubwa sana. Dr. Sheikh Yusuf Diwani atamgusa tena Nabii Nuhu alayhi salawatullahi wasalam, ili uweze kuona Nuhu ametajwa vipi katika taratibu gani, lengo la kupata hizi hesabu zao, ili na wewe ukija kuoneshwa kwamba hesabu yako wewe iko hapa na hapa na hapa. Lakini kumbuka, nikiomaliza hatua yangu hii ya ukaribishaji huu, nataka nikwambie kwamba baada ya Nabii Isa na Nabii Adam kuoneshwa namna hesabu zao, zilitupeleka moja kwa moja katika sura ya 112. Sura ya 112 ni sura gani? Ni Suratu Ikhlas. Ilikuwa ni sura ya Qul huwallahu ahad. Kwa maana kama wao wangekuwa hai, sura yao katika Qur'ani tukufu ilikuwa ni sura ya 112, ndio sura ambayo wao wangetakiwa kuitumia katika kutengeneza ya kwao, kutibu maradhi yao, sura hii ya 112. Kumbuka mpenzi mtazamaji kwamba tulisema katika kufahamu sura yako pia itakupeleka wewe katika kujua jina lako la Allah Subhanahu wa Ta'ala ni lipi pia katika hali kama hiyo. Kwa sababu gani? Nabii Isa na Nabii Adam baada ya kuwa taaluma zao, namba zao zimewapeleka mpaka katika sura ya 112 ambayo ni Qul huwallahu ahad. Tumeona ni sura ambayo ilikuwa ina maneno 10 na ngapi? 15, ikawa na herufi ngapi? 47. Lakini kwa taarifa tu nikupe mpenzi mtazamaji kwamba sura hii pia ina aya 4, jumlisha 47 jumlisha 15 jumlisha namba 4, hesabu inakuja 66. 66 hii ni hesabu ya Ismullahi Allahu. Kwa hiyo ina maana hapa pia imewapelekea moja kwa moja kufahamu kwamba jina lake Nabii Adam na Nabii Isa, majina yao katika kumwomba Mwenyezi Mungu Ismullahi al-Azam kwao wao ilikuwa ni Allahu. Lakini mimi na wewe pia kwa mujibu wa hesabu hizi zitaweza kutupeleka ili tuweze kuona na sisi majina yetu ya Allah ni majina gani. Twende moja kwa moja muda huu ni msalimie Dr. Sheikh Yusuf Diwani, tuamkiane naye, lakini baada ya muda huo nimpe nafasi moja kwa moja aje katika hali ya kukata kiu chako ambacho wewe uko nacho kwa wakati huu. Dr. Sheikh Yusuf Diwani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban, Naam, vipi hali yako, unajisikiaje doktor?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kweli namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia sasa hivi tuko katika wakati wa balaa hili la korona, na hivyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aliondoshe balaa hili katika ulimwengu wetu, tubaki kuwa salama kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Naam, mtazamaji muda huu amekuwa na kiu sana, na yuko mwingine pengine alikuwa anatamani huyu Sheikh Sabas El Kubra muda wake bado, yeye ana mada zake, yeye ana namna yake kuzungumza, basi bora amalize haraka maongezi yake ili tumsikilize Sheikh Yusuf Diwani katika namba 4. Watu wana kiu sana katika comment ukiziona watu wako bize, wana kiu kutaka kujua mimi nimetajwa wapi na Allah, niko sehemu gani, na yote hayo nini? Watu wana matatizo sana, wanahitaji ya kwao yaondoke, wanahitaji ya kwao yatengenezwe, yatengemae, yawe vizuri kabisa, wanahitaji maradhi yao yapone. Sasa kwa hiyo wanatafuta kujua wapi, maeneo gani ambako islaha yao, salaha yao itapatikana hapo. Mpenzi mtazamaji, ndio muda huu na wakati huu sasa Sheikh Yusuf Diwani anaingia rasmi katika episode namba 4. Namba 4. Hii ndio itakupa fursa ya kuanza kuona sasa kumbe wapi tunaelekea. Karibu Sheikh Doktor.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra ameeleza kwa ufasaha sana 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 jambo ambalo linakuhitaji ewe ndugu yangu mfuatiliaji wa darsa zetu katika channel yetu bora hii Jamaatul Khair TV Online, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah ajalie kila la khairi.
Allahumma amin.
Lakini ameeleza ndani ya Qur'an ya kwamba kuna faida kubwa, kuna manfaa makubwa, kuna siri na kuna ilmu kubwa mno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka ndani ya Qur'an. Na wallahi ewe ndugu yangu, kama itafikia mahala utayafahamu haya kwa kina na kwa uzuri mno, yako yatakwenda kunyooka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalalu.
Mmoja katika wasemi anaitwa Dr. Fatih Biltas. Huyu bwana anasema wa fil Qur'ani rahatu kulli qalbin ghazahu alhammu min kulli aljihat wa fihi shifauhu min kulli da'in farattiluhu litas'ada fil hayat wa in daqat bika ad-dunya fayammim biqalbika shatra rabbil kainat bidhikri llahi tanhamiru al-ataya wa nahdha fi ad-duna bil amniyat.
Ya Allah.
Haya ni maneno yamesemwa na bwana mkubwa Dr. Fatih Biltas. Huyu bwana mkubwa anasema wa fil Qur'ani rahatu kulli qalbin, na ndani ya Qur'ani hii ambayo imemtaja kila mmoja kwa jina lake na aina ya jina lake katika mazingira yake na hisabu zake na taaluma yake, kuna raha ya kila moyo unayopiga katika mapigo yake. Qur'ani ina raha ya kila moyo ulio hai ambao moyo huo mapigo yake yanapiga biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Lakini anasema ghazahu lhamu min kulli aljihat, ndani ya Qur'ani kuna taaluma ambayo ina uwezo wa kufukuza shida, mitihani, matatizo, dhiki za kila namna zinazotoka katika kila upande. Ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala amejalia Qur'ani ina hali za namna hiyo. Lakini akasema wafihi shifauhu min kulli da'in, na ndani ya Qur'ani kuna ponyo ya kila aina ya maradhi. Yani ponyo ya Qur'ani ina uwezo wa kutibu kila aina ya maradhi yaliyomsibu mwanadamu.
Taban.
Sasa kama hivi ndivyo ilivyo, farattilhu litas'ada fil haya, basi jitahid sana kuisoma Qur'an kwa maarifa, kuisoma Qur'an Kwa ujuzi, kuisoma Qur'an kwa taaluma, lakini kadhalika kuisoma Qur'ani katika ulumi zake na asrari na khawasi zake.
Allah.
Bila shaka utaishi hapa duniani katika uzuri wa maisha yaliokuwa bora, utaishi hapa duniani katika uzuri wa kipato kilichokuwa kikubwa, utaishi hapa duniani katika uzuri wa hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema wa in daqat bika dunya fayammim, iwapo kama matatizo ya dunia yatakuwa yamekukamata, yamekusibu, dhiki zimekupata, basi kusudia, wekania biqalbik, katika moyo wako, shatra rabbil kainat, kwa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiyo Mola wa viumbe wote. Kwa kuitumia Qur'ani unaweza kuelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala ni pale ambapo wewe unapopata maarifa na khawas na asrar zilizo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Anasema bwana mkubwa Biltas, bidhikrillahi tanhamiru al-ataya, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio kumtaja tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la, bali kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa maarifa, kwa ujuzi, kwa asrar, kwa khawas. Tanhamiru al-ataya, bila mashaka wala wasiwasi. Makosa mengi, mashaka mengi, dhiki nyingi zinakwenda kuondoka. Wanahdha fi duna bil amniyat, lakini kadhalika na tunakwenda kupata hadhi hapa duniani na amani ya kudumu kwa hurma na utukufu wa Allah, iwapo tutaijua Qur'an kwa siri zake, iwapo tutaijua Qur'an kwa khawasi na taaluma zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma auzi'na ya Rabb.
Katika mazingira kama haya, nakwambia ndugu yangu ambaye unafuatilia darsa zetu katika chaneli yako bora ya Nabiul Maarifa, yani kisima cha maarifa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambaye unakwenda kuzijua siri za Qur'an, bila shaka tahdha fi dunia, unakwenda kupata hadhi duniani. Kama kazi zako zimekwama, basi inshallah zinakwenda kukwamuka. Kama shughuli zako zimefeli, biidhnillah unakwenda kufaulu. Kama faraja imekuondoka sasa inakwenda kurejea. Kama afya imekukimbia sasa inakwenda kurejea biidhnillah, lakini kwa kupitia Qur'ani katika taaluma na maarifa na asirari za hali za aina kadha wa kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayyib.
Leo maneno ya bwana mkubwa Biltas ndiyo ambayo yanatupeleka kwenda kuona jina la Sayyiduna Nuhu alayhi salatu wasalam ndani ya Qur'an limekaa katika arqam namba ngapi, limekaa katika utaratibu gani, na je ametajwa mara ngapi Sayyiduna Nuh, ili mimi na wewe ndugu yangu nasi tupate fursa ya kuyaona majina yetu yametajwa mara ngapi ndani ya Qur'an.
Taban.
Lakini je, yametajwa kwa faida au yametajwa kwa hasara? Hili ndo swali ambalo nataka ubakie nalo katika kichwa chako biidhnillah, na Allah atatujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka katika darsa hili na tutaanza kwa maana bwana mkubwa Biltas yeye anatupeleka katika maneno ya bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maneno haya ya bwana Mtume Muhammadin ndiyo ambayo yatakayotupeleka mimi pamoja nawe na al-akh Sheikh Sabasib al-Kubra kujua majina yetu katika Qur'ani yametajwa mahala gani, lakini kadhalika majina hayo yametajwa mara ngapi, na hizo idadi yalotajwa maana yake ni nini.
Inshallah. Tayyib. Tayyib. Tayyib.
Lakini kadhalika nasi tukitaka kutumia tunatumiaje Qur'ani iwe manafii dunyawiya wa ukhrawi, iwe ni manfaa ya hapa duniani kabla ya kuielekea akhira yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammadin, nitakwenda katika mahalu shahid.
Tayyib.
Hii hadithi ni ndefu kidogo, lakini mimi nitachukua pale mahalu shahid ambapo ninapakusudia. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, wala yashba'u minhu alulama, na wala ulama wasome watakavyosoma, wachambue namna watakavyochambua, watafiti namna watakavyoitafiti Qur'an, Wala yashba'u minhu alulama, hakuna yoyote anaweza kushiba kwa ilmu iliyojazana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an.
Sallallahu alayhi wasallam. Allah.
Yani kila siku watu wana haja ya kuendelea kufanya tafiti zaidi, kila siku watu wana haja ya kuendelea kuichambua zaidi, kila siku watu wana haja ya kuendelea kujua mazuri na matamu yaliyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an.
Kitab al-Hajj
Wala yashba'u minhu alulama, na wala hawatatosheka ulama kwa hii Qur'ani. Namna wanavyozidi kuitafiti ndivyo wanavyozidi kugundua makubwa na mazuri na matamu yaliyowekwa naye Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an.
jalla jalaluhu.
Sayyiduna Nuh, leo tunakwenda kumtazama Sayyiduna Nuh alayhi salatu wasalam.
Naam. Allah.
Dhukira fil Qur'an 43 marra fil Qur'an al-Karim. Tunasema Sayyiduna Nuh alayhi salatu wasalam, Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja kwa jina lake wazi wazi kabisa Sayyiduna Nuh mara 43.
Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja Sayyiduna Nuh mara 43.
Allah.
Faqad jaat surat Nuh baina 114 surat lilquran alkarim farutab 71 au 71 71, wa amma adadu ayatiha fahiya 28 aya. Hapa naomba twende vizuri, ndo tunaanza sasa kulitazama jina la Sayyiduna Nuh, na baada ya kutoka hapa kwa Nabii Nuh ndio moja kwa moja Sayyiduna Nuh atatupeleka pale mahala husika ambapo tutakwenda kutazama mimi na wewe mtazamaji, jina lako limepatikana mahala gani katika Qur'an na limejirejea mara ngapi, lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala unawezaje kutumia jina lako katika Qur'ani ili natija na neema, faraja, amani na khairat na tunayoyataka tuweze kuyafikia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayyib. Taban.
Naam, tunasema faqad jaat suratu Nuh, bila shaka imekuja katika utaratibu surati Nuh baina 114 sura, baina ya sura 114 surati Nuh imekuja katika utaratibu wa Mushafi Sharif kwamba ni sura namba 71, ni sura namba 71. Twende vizuri, surati Nuh iliyobeba jina la Nabii Nuh ni sura ambayo ndani ya Qur'an imekuja katika utaratibu wa Mushaf Sharif ni sura namba 71. Wa amma adadu ayatiha fahiya 28 aya, na idadi ya aya zinazopatikana katika sura Nuh ni aya 28.
Allah.
Hapa naomba twende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo yanahitaji ukae utafakari kwa kina kabisa, ili kadhalika tunayoyafanya yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Surati Nuh katika utaratibu wa Mushaf Sharif ni sura ya 71, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amejalia sura hiyo ina aya 28. Kwa nini iwe ni sura ya 71? Swali la kwanza. Kwa nini iwe na aya 28? Swali la pili. Nabii Nuhu ametajwa mara 43. Swali la tatu. Kwa nini ametajwa mara 43? Kwa nini surati Nuhu iwe ni sura ya 71? Kwa nini aya zake ziwe ni aya 28?
28. Naam.
Haya ni maswali muhimu ambayo bila shaka utakuwa sasa, ndugu yangu mfuatiliaji wa darsa zetu, unakaa vizuri kutaka kuona majibu yake yanapatikanaje katika hali za namna hii.
Yakoje? Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, Tunasema wal ajib, jambo ambalo linaloshangaza na lenye ajabu na muujiza, annasma Nuhi alayhi salatu wasalam dhukira 43 marra fi lqurani lkarim, ya kwamba jina la Nabiullahi Nuh alayhi salatu wasalam limetajwa mara 43 katika Qurani nzima, fi hini anna hadha aladada 43 huwa tamam alfariqu baina tartibi surati Nuh. Kinachoshangaza na muujiza na maajabu makubwa ni kwamba idadi namba 43 ndiyo idadi maalum ambayo utapoitoa katika hisabu ya 71, ukitoa 28, hisabu itakayobakia ni 43. Kwa maana surati Nuh ni sura ya 71. Twende vizuri hapo. 71 toa 28, hisabu inakuja 43 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. 71 ndiyo qaimat suwari au surati An-Nuhi, ndiyo utaratibu wa mahala ilipokaa surati Nuh, kwa maana ni sura ya 71, na 28 kwa maana ndiyo aya ambazo zinazopatikana katika sura ya 71. Sasa 71 toa 28, hisabu inakuja 43. 43 ndiyo hisabu ya namna alivyotajwa Sayyiduna Nuh alayhi salatu wasalam ndani ya Qur'ani tukufu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Naona sasa unaanza kuona ndugu yangu mtazamaji, namna gani kila kitu, kila jina linakaa mahala pake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivi hivi namna unavyoona jina la Sayyiduna Nuh na jina lako pia limekaa mahala pake ndani ya Qur'an, ila mahala gani, sehemu gani, katika mazingira gani? Twende sambamba katika ilmu na taaluma, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Taban.
Tunasema adadu takrari ismi Nuh, idadi ya kujirejea rejea jina la Sayyidina Nuh alayhi salatu wasalam, huwa tamama tartibu surati Nuh, ndio yani kadhalika ndio utaratibu kamili kabisa wa surati Nuh, tarh adadi ayatiha fil Quran, ukitoa idadi ya aya zake ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, yani idadi ya namna lilivyotajwa jina la Nabii Nuhu kwa maana 43, ukichukua namba 71 ambayo ndio namba ya surati Nuhu alayhi salatu wasalam ndani ya mushafi, alafu ukatarhi ukatoa 28 ambayo ndio idadi ya aya zinazopatikana ndani ya surati Nuhu alayhi salatu wasalam, hisabu itakayobakia ni 43.
Allahu akbar. Na tatu.
Wallahi, tazama kila kitu kinavyokaa mahala pake.
Wallahi ajib kul ajib. Ajib wallah. Na mimi ndo naona hapo kitu cha diwani kwamba kuna watu ambao wanakuwa wanapenda ukiwaambia kuna namba bana, elimu ya namba, anaona ushirikina, shirki.
Naam.
Sasa jamani, hebu haya kwa uchambuzi huu hapa, shirki inatoka wapi? Yaani hapa katika maelezo haya shirki iko sehemu gani? Kwa kumbe ifike sehemu watu tuache uvivu wa kusoma, tusome tuweze kufahamu. Qur'ani haijaitwa muujiza kwa kusalisha tu. Narudia kila wakati, Qur'ani isingeweza kuitwa ni muujiza kwa kusalisha tu, kwa kuhifadhi tu basi. Imeitwa ni muujiza kwa maajabu yake katika mazingira. Anasema al-ijazul adadi burhanu min Allah.
Yani al-akhi, aywa sahih. Na kwa mazingira kama haya al-akhi Sheikh Sabasi al-Kubra, nilitaka pia niseme jambo hapa, kwa maana kuna baadhi ya watu yani wanajua muujiza wa Qur'ani ni kuratil kwa sauti nzuri tu, Bismillahir Rahmanir Rahim, ndio muujiza wa Qur'ani unapatikana hapo.
Naam. Naam. Naam.
Huu ni upuuzi mtupu. Mimi naweza nikatumia lugha hiyo katika mazingira kama haya. Muujiza wa Qur'ani, tunataka tuone Qur'ani inazima moto, tunataka tuone hivyo.
Naam.
Lakini muujiza wa Qur'ani tunataka kuona Qur'ani inasema, Qur'ani harufi zake zinasema, zinakutambulisha ya kwamba hapa kuna hatari na hapa kuna salama.
Naam. Naam.
Tunataka ziwe zinasema katika mazingira kama hayo. Na tutakuja kuona katika mkasa wa Sayyiduna Suleiman yule Hudhuda, afu mtakuja kuangalia arqami fil Qur'an, namba namna gani zinavyosema, namna zinavyotoa taarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ilikuwa tunasema. Naam.
Wallahi kuna muujiza mzito sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ajab wallah, kull ajib wallah, ajib wallah ajab.
Tunasema kwa mazingira kama hayo, walajib, na jambo linaloshangaza, anna baqi suwari Baada surati Nuh lam yadhkur fiha ismu Nuhi alayhi salam walau maratan wahida, wa adadu hadhihi suwari allati lam yadhkur ismu Nuhi alayhi salatu wasalam baada surati Nuh hiya tamama 43 sura.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Angalia muujiza na maajabu hapa. Wallahi, kila kitu kikikaa mahala pake, mambo yanakwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Do
Tunasema walajib, na jambo linaloshangaza mno, anna baqi suwari, ya kwamba baki ya sura zote baada surati Nuh, baada ya surati Nuh alayhi salatu wasalam, sura ambazo lam yadhkur fiha ismu Nuh au lam yudhkar fiha ismu Nuh, ambalo halikutajwa ndani ya sura hizo jina la Sayyiduna Nuh alayhi salatu wasalam, walau maratan wahida, ijapo mara moja. Wa adadu hadhihi suwari allati lam yudhkar ismu Nuh baada surati Nuh, na idadi ya sura ambazo hazikumtaja kabisa Sayyiduna ya surati Nuh alayhi salatu wasalam hiya tamama 43 sura, kikamilifu kabisa ni sura 43. Nini maana ya 43? Maana ya 43 ndiyo maana ya takrar ismi Nuhi fil Qur'anil Karim, ndiyo maana ya kule kujirejea rejea jina la Sayyiduna Nuhu katika Qur'ani nzima biidhnillah. Ukianza kuhesabu baada tu ya surati Nuh mpaka mwishoni mwa Qur'an utakuta kuna sura 43 ambazo hizo sura hazikumtaja kabisa Sayyiduna Nuhu alayhi salatu wasalam.
Sheikh Yusuf Diwan.
Ya salam.
Wallahi hapa ili somo la leo, hii episode namba 4 ina utamu wake.
Tayib.
Imenigusa hapa, kuna kitu najifunza. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwamba utaratibu wa Nabiyullah Nuh jina lake limetajwa kuanzia sura ya kwanza nikimaanisha Alhamdu kuja katika utaratibu huo mpaka sura 71 ambaye ni inna arsalna Nuha.
Nuhan.
Na ukiangalia hii sura ndo Nuhu ametajwa tajwa pia kwa mara kadhaa, lakini hii Nabii Nuh alayhi salam humu maana yake ndiyo sura ya mwisho kutajwa kati ya Qur'ani katika utaratibu wa kuendelea kukamilisha sura 114.
Sahih. Na nne. Sahih.
Kutokea sura ya kwanza amekomea kutajwa Nabii Nuhu ni katika sura ya 71.
Surati Nuh na moja. Tayib.
Lakini cha ajabu mimi kitu ambacho kimenigusa hasa katika sehemu hii mpaka nikasema hii episode namba 4 ina hatari, ni kwamba hali kama hii ndio tumeiona tena katika suratu Ikhlas.
Sahih.
Ismullahi Allahu, jina lake Mwenyezi Mungu Allah, kutokea sura ya kwanza Alhamdu mpaka inafikia sura ya 112 ndio sura ya mwisho kutajwa Allah.
Naam. Naam. 12. Naam. Kutaja neno Allah.
Neno Allah ndio sura ya mwisho kutajwa Allah, sura 112.
Sahih. Naam. Sahih. Naam.
Lakini huku mbele 113, 14 Allah hupati jina lake Mwenyezi Mungu kwa maana ya Allah.
Kabisa.
Kwa hiyo kama ilivyowekwa hapa Allah kwamba Nabii Nuh katajwa kuanzia mwanzo katika sura ya kwanza na mwisho wake ikawa ni 71, na kwa malengo maalum.
Maalum. Sahih.
Allah amefanya hivi kwa message maalum na kwa tukio maalum.
Sahih. Maalum. Tayib.
Naam.
Kwa hiyo tunaona baada ya surati Nuh, sura zinazofuatia zote hazijamtaja Sayyiduna Nuh, na idadi yake inafanana na idadi ya hesabu ile aliyotajwa Sayyiduna Nuh jina lake, maana yake takarara, limejirejea jina la Sayyiduna Nuh mara 43. Na baada ya surati Nuh kuna sura ambazo hazikumtaja kabisa Sayyiduna Nuh alayhi salatu wasalam, ni sura 43.
Taban.
Lakini nataka nikushtue katika kitu ambacho naamini mtazamaji hapa unakwenda kupata mshtuko wa hali ya aina yake, walmudhish kadhalik.
Naam. Naam.
Tunasema na kitu ambacho kinachoshtua sana, anna adada suwari allati lam yudhkar fiha ismu Nuh alayhi salatu wasalam, ya kwamba sura ambazo hazikumtaja Sayyiduna Nuh alayhi salatu wasalam kabla surati Nuh, kabla ya kuja kuifikia surati Nuh, huwa kadhalika 43 sura, nazo kadhalika ni sura 43.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yaani ukianza kuhesabu kuanzia katika suratul Fatiha utakuta kuna sura 43 kabla ya kuifikia surati Nuhu alayhi salatu wasalam ambazo pia hazikumtaja kabisa Sayyiduna Nuh alayhi salatu wasalam.
Hazikumtaja. Allahu akbar. Allahu akbar. Do.
Tunaona 43 baada ya surati Nuhu, Hazikumtaja Sayyiduna Nuh, na tunaona 43 kabla ya surati Nuhu hazikumtaja kabisa Sayyiduna Nuh alayhi salatu wasalam.
Kumtaja la ilaha illa Allah.
Wallahi, Qur'ani inahitaji kutuliza akili sana.
Sasa huu ndo muujiza sasa.
Naam, sahihi kabisa,
Na huu sasa ndo muujiza wa Qur'an. Hapa ile maana ya kwamba Qur'an ni muujiza tunaanza kuiona.
tunaanza kuiona katika mazingira haya.
Lakini kughani tu hapana.
Naam. Lakini amma adadu suwari allati dhukira fiha Nuhu alayhi salatu wasalam huwa 28 sura. Lakini angalia muujiza na maajabu mengine ya kwamba sura ambazo zilizomtaja Sayyiduna Nuhu alayhi salatu wasalam ni sura 28.
8. Allahu Akbar.
Kama jinsi ambavyo tumeona aya zinazopatikana katika surati Nuhu ni aya 28.
Ni aya 28.
Sasa swali la msingi ambalo majibu yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kuyapata katika episodi namba 5, ila madha yushiru 28.
Allahu Akbar. Madha yushiru 28. Allah.
Tunasema je, hisabu hii 28 inafundisha nini? Na je, kwa kuwa Nabii Nuhu majina yake yamekaa katika namba hizi, swali la msingi, yanatupa ilmu na maarifa gani katika Qur'an? Twende katika episode namba 5 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndio tunaanza kwenye ladha na utamu wa hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mpenzi mtazamaji, naona umeamini. Nilikwambia kwamba kila episode inayokwisha inayofuata inakuwa ni tamu kuliko iliyopita. Hii hapa hii imekuwa tamu zaidi kuliko episode namba 3, lakini nikwambie namba 5 inastaajabisha zaidi. Yajayo yanafurahisha katika episode namba 5. Ndio maana wakati Sheikh anauliza ila madha yushiru, mimi nilikuwa nikifanya hivi, yaani na maana nimeweka makusheni mengi sana, ila madha yushir, kwamba hisabu hii inaashiria nini.
Yushir.
Tutakwenda kuitazama vyema pasi na shaka katika episode namba 5. Ni nani ambaye atakayekufikisha hapo? Ni doktori wako huyu huyu Sheikh Yusuf Diwani Samahat Maulaya Alghalia Sahibu Alfakhama. Huyu ndiye ambaye mudiru wa Jamaatu Alkhairi, rais Jamaatu Alkhairi katika daula ya Tanzania na kokote pale duniani katika anwani hii ya Nabiul Maarifa ni huyu Dr.
Tayib.
Sheikh Yusuf Mshindo Diwani. Walillahi alhamdu. Nisikuchoshe, tukutane episode namba 5.
Sahih.
Kuna maajabu hapo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni dawa. Kila Muislamu ni daktari, lakini si kila daktari atakuwa ni Muislamu. Tutakwenda kutazama fawaidur ruman, kwa maana faida ya tunda linaloitwa arruman au tunda la komamanga, na namna gani basi binadamu wanaweza kulitumia tunda hili ili kujiondoshea maradhi ya aina kadha wa kadha. Kuna mtu anatoka sana damu puani, kuna kina mama hawa ambao wanakwenda ada bila utaratibu, ina uwezo wa kuziwia ule mkojo unaompita mtu bila kujifahamu. Walisheni watoto wenu tunda hili la komamanga, ndani yake tunda hili lina maadini ya chuma. Allah tabaraka wa taala amejalia yale maganda yake ya nje yamehifadhi kiwango cha asidi inaitwa tannic acid, basi hupunguza gesi katika mwili wa mwanadamu, katika sehemu ya utumbo mdogo na hata katika sehemu ya utumbo mpana. Ina uwezo wa kumuua aina ya bakteria hatari na mdudu hatari mno anaitwa dudatul wahida, katika lugha zenu za kidaktari mnamwita Taenia signata. Maua ya komamanga kadhalika vile vile yana nafasi nzuri mno na yana natija mno dhidi ya kuponyesha maradhi ya mtu anayeharisha sana, na ganda lenyewe la tunda hili la komamanga ina uwezo vile vile wa kuua minyoo katika mwili wa mwanadamu, hufungua pua ya huyu mwanadamu mwenye tatizo la kuwa na mafua kupita kiasi. Pia lina uwezo wa kuondosha muwasho katika koo ya huyu mwanadamu. Basi kama mtu atachukua maua ya komamanga akayachemsha yale, alafu akachukua maji yake akasukutua mdomo wake, basi yana nafasi nzuri ya kumuondoshea maradhi ya meno.
Na kutengeneza fizi zikawa katika mustawa na hali yake iliyokuwa vizuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Huu ni mti wa komamanga ambao pia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameueleza katika kitabu kitukufu cha Qur'an, na Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufahamisha mti huo katika fadhila na ubora wake bihurmatillahi tabaraka wa taala.